Tuko vizuri bwana, nguvu za kutosha kwa sababu ya kahawa. Kuna kipindi ambacho mtu anasema nikae nyumbani tu nizungumze na wadau kutokea nyumbani. Leo tunazungumza kutokea nyumbani. Kuna kipindi unasema nizunguke kidogo nikaone wadau mtaani, niwasikie maoni yao. Unapata vitu, unakunywa kahawa za mtaani, unarudi nyumbani. Karibu sana kwenye kahawa ya nyumbani pia siku ya leo. Kahawa leo pia imetamani tuongeze thamani kwenye mambo ambayo tunayafanya. Kahawa imetamani jinsi gani ambavyo tunatakiwa tujiongeze ili tuweze kufanikiwa mambo tunayofanya. Muda haujawahi kumsubiri mtu. Muda unakwenda, haijalishi ni jinsi gani ambavyo wewe utakuwa tayari kuendana na muda. Kahawa inasema muda siku zote unamtosha kila mtu, lakini tunashindwa kufanikiwa kwa sababu hatujagundua jinsi gani ya kuutumia muda. Sasa watu wengi kwenye maisha tunashindwa sana kuutumia muda, na matokeo yake tunaishia kulalamika tu kila kukicha. Matumizi ya muda ni moja ya kitu ambacho watu wanajifunza, lakini matumizi ya muda pia hayaishii kwenye kujifunza peke yake, yanaishia kwenye kufanya, kwa maana ya kutumia muda jinsi inavyotakiwa. Na mtu anayetumia muda ataweza kufanikiwa kutumia muda pale ambako atakuwa ana monitor, anaangalia jinsi ambavyo anatumia na kwa nini anatumia. Mambo ambayo umeyapanga kuyafanya ukiyaweka ndani ya kipindi ambacho unataka ukamilishe, ukajipa deadline ya kuyafanya, ni rahisi kabisa kwamba kuutumia muda wako vizuri ili kuweza kuyafikia malengo yako. Sasa watu wengi tumekuwa tunaendeshwa na mihemko inayotokana na mazingira. Kwa matokeo yake hatuangalii jinsi gani tunaweza tukatumia muda wetu. Tunakuwa busy sana, tunakosa hata muda wa kupumzika, na tukiamini muda haujawahi kutosha. Kumbe tungeupanga vizuri, tungeweza kupata hata muda wa kupumzika. Unakwenda kwenye event, mtu anakualika, anakwambia tutakaa kwa masaa 2 au 3. Unatoa muda wako masaa 2 au 3, ukifika hapo unakuta event yake ni masaa 10. Na wewe inabidi umalizane naye utumie masaa yale 10. Matokeo yake siku inakuwa imekwisha. Ukija kuangalia haujafanya chochote cha maana. Unakwenda kwa washikaji tu kuwatembelea, unajikuta hamna kitu cha thamani ambacho mtakiongeza. Mtapiga story, na mtakunywa bia 2 3, mtaenjoy, kuja kustuka ni usiku. Lakini kama ingekuwa kwenye ratiba yako kwamba nitakaa kwa washikaji kwa masaa 3 au 4, alafu nitakwenda sehemu fulani nitafanya kitu fulani, na ukweli ukafanya, ukaenda sehemu fulani ukafanya kitu fulani, utakuja kugundua kwamba itakapofika jioni unarudi nyumbani, mambo yako yote ambayo umeyapanga umeyakemisha, kwa sababu ulikuwa strict kwenye muda uliokuwa umeupanga kwenye mazingira au kwenye kufanya jambo fulani au kwenye kuwaona watu fulani. Na itafika hatua ukiuheshimu muda, muda pia utakuheshimu. Na mambo yako yote ambayo unayafanya utayafanya huku ukiona kabisa yanafanyikiwa kwa kiwango gani, kwa sababu matokeo yake utakuwa unayaona. Sasa wengi hatuna hilo. Wengi tunataka muda utuendeshe tu, tunakimbizana. Unakuja kushtuka ni usiku, unakuja kushtuka ni wiki imeisha, na kuna vitu vinazunguka kichwani kwamba umekuwa unatamani kuvifanya. Unakuja kushtuka mwaka umeisha. Yaani kuna watu tunaamini mwaka umeisha ghafla. Yaani mtu anafika Disemba unashangaa mwaka umeisha. Yaani kama vile kitu ambacho kimetokea ghafla. Lakini kumbe mwaka ni miezi ni mingi ya kutosha. Ni siku nyingi za kutosha. Na kadri zinavyosogea unakuwa unaziona. Unafanya nini, umepanga kufanya nini ndani ya kipindi chote kabla ya mwaka kuisha, na umefanyaje kuhakikisha kabisa kwamba unaweza ukaona mabadiliko ndani ya muda uliojipangia. Ni vitu ambavyo tunatamani kujifunza na kuvifanyia kazi. Panga matumizi yako ya muda kulingana na mambo unayotakiwa kuyafanya, na kahawa iwe sehemu ya ratiba yako ya siku, huku ukijaribu kuhakikisha kabisa kwamba unafanikiwa kila kitu ulichoamua kukifanya. Karibu sana kwenye kahawa. Tuenjoy kwa pamoja.